Nafasi hii kuwashukuru kuitika wito huu ambao imenipasa tu nifanye hivyo. Miaka 5 7 iliyopita nilipata kashfa nyingi sana kwamba mchungaji Mashimo ni tapeli, atapeli nyumba yangu na kadhalika. Mimi naitwa mchungaji wa taifa Nabii Ufufuo. Nyumba hii ni mali ya mzee Shadrack John Shisha. Mzee huyu alinipa power. Alinipa power, hii ndio power ya kisheria. Power of attorney hapa ya kusimamia mali zake. Hii ndio power unayoiona hii. Hii ndio power nilithibitishwa na kamishna wa viapo. Mzee huyu nyumba hii alitapeliwa na mtoto wake wa kumzaa anaitwa Peleka Moyo, ambaye mtu huyu pia alikataa jina la babake akalibadilisha, akaanza kutaka kuchukulia mkopo nyumba hii, akaanza mambo mbalimbali sofa. Lakini mzee huyu amelala hospitali na makanisani kwa muda wa miaka
5. Tulipokutana hospitalini pale akanieleza, nikaamua kusimama kwa ajili ya shughuli yake. Nilisimama nikajitolea bure bila kuchaji gharama, niliamua kumsaidia kama babu yangu. Sababu huyo mzee ana miaka 106 sasa hivi. Umeelewa? Nyumba ni hapa, tumeshinda kesi juzi. Juzi nimeshinda kesi. Hii hapa kesi, juzi nimeshinda kesi. Hii hapa. Sasa nyumba hii ni mali ya mzee Shadrack John Shisha. Kabla yake ni Mngoni, ana miaka 106. Na watoto wake hao hapa, wajukuu na wengine wote watakuja. Kwa hiyo nyumba hii mzee mwenyewe pia atakabidhiwa nyumba yake. Mimi kama mwakilishi wake, nyumba ni hii hapa, ni Sinza Kumekucha, mtaa wa Chuma. Na vile vile baada ya kesi kumaliza, na amesha nguvu kwa mzee huyu hapa. Kwa huyu mzee, huyu mzee naye ametapeliwa mali yake, viwanja vyake vimevamiwa na matapeli pale mitaa ya kwa Robert. Walifoji hati wakapata, lakini Mheshimiwa Waziri alitoa agizo la hati kufutwa. Kesi za tumeshinda kesi 8 kwenye nyumba hii, kesi 8 tumeshinda kesi 3 za mahakama ya wilaya, baraza la ardhi wilaya. Tumeshinda kesi 3, 2 mahakama kuu, alafu nikashinda kesi zingine za jinai 2 ambazo pia mzee alikuwa anatishiwa na mtoto wake. Kwa namshukuru sana Mungu kwa kuingilia kati jambo hili. Nyumba hiyo nyumba ya mzee ndio hii hapa. Huyu ndio mtoto ambaye anamlea, anamtunza baba yake mwenye miaka 106 aliyekuwa amefukuzwa kwenye nyumba hii na mtoto wake wa pili wa kumzaa. Huyu anaitwa Mariam. Huyu ni mjukuu. Anaitwa Francis. Mna la kuzungumza?
Labda tuwasikilize.
Leo kwa sababu tumeshinda kesi toka mwanzo mpaka sasa. Lakini pia tunamshukuru mtumishi wa Mungu Mchungaji Mashimo aliyejitolea kwa moyo mmoja kumsaidia mzee wetu mwenye miaka 100 na kitu ambaye alihangaika sana kwa hali na mali bila kupata kitu chochote ili afanikishe mzee haki yake, na mzee amepata haki yake kweli. Na pia tunamshukuru pia Sheikh Hassan kwa kusaidia mwanasheria wetu, tumeshinda kesi hii ambayo tulitaka kunyang'anya mzee wetu, alikuwa anataka kunyang'anya nyumba na Emmanuel Pelekamoyo ambaye ni mwanaye, ni kaka yetu ambaye alitudhulumu, lakini Mungu ametufanikisha, tumepata haki yetu, haki zetu.
Sasa hivi waandishi wa habari nawekeza nguvu kwa mzee huyu. Huyu mzee pia naye amenipa pawa. Viwanja vyake vilichukuliwa, ambao kama ni shamba vilichukuliwa na matapeli. Mzee akawa amepima viwanja vyake, lakini baada ya kupima matapeli na wao wakaenda kufanya upimaji mwingine, ambapo Mheshimiwa Waziri Akaagiza zile hati zifutwe, lakini zile hati bado hazijafutwa kwa sababu yule tapeli anaendelea kutumia zile hati mahakama za jinai na maeneo mbalimbali ili kuwatisha wazee na kupeka wateja. Kwa mfano juzi alipeka wateja, na juzi hiyo vile vile aliwafuata wazee kwenda kuwatishia. Shika hivi. Juzi tapeli mwingine ni huyu hapa. Tapeli mwingine ni huyu hapa, anaitwa Flora Jonas Mwasha. Huyu ni tapeli na alipata zile hati kwa njia ya udanganyifu, kwa kutoa taarifa za uongo. Juzi akafanya majanga mengine, akawafuata wazee baada ya mahakamani pale Kimara, na akaanza kuwashambulia kwa maneno akiwatukana. Hebu mwangalie anapataje ujasiri, anatoka mahakamani anaenda kutukana wazee kama hao. Unaona kwa anaongea maneno yake, na baadaye hapo utamuona atavuka ng'ambo ya barabara kutaka kuwapiga wazee, akiwa kama mzee ni mchawi na kadhalika, kama mnavyoona. Kwa mnapoona mimi nakamatwa kwa mambo ya jinai mbalimbali, ni kesi ambazo zinatengenezwa ili kunisofisha huyu mzee nisimsaada kupata mali zake. Umeona huyu anavuka ng'ambo ya barabara kwa sasa, anakuja kuwatukana wazee hao. Yule pale utamwona huyo ndo anavuka, ndo anavuka. Sasa sijui nyuma yake kuna viongozi upi wa serikali. Sababu tambo zake ni kwamba kuna viongozi wa serikali kwamba wanamsaidia huyu hapa. Kama unavyoona, unaona hata kumpiga mzee huyu hapa ambaye ni mjomba wake nani huyu mzee. Umeona? Sasa hatujui nguvu wanazitoa wapi. Kwa mimi niendelee kusema kwamba ninashukuru Mahakama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mabaraza ya Ardhi, kwa namna ambavyo yamekuwa ni baraka, yamekuwa ni amani kwa ajili ya kutetea haki za Watanzania. Lakini zaidi ya mambo yote, ninashukuru serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan baada ya kutazama haki za zile hati ambazo zilipatikana kwa njia ya udanganyifu, waziri aliagiza zifutwe, na tuna kesi mahakamani. Kuna mtu mmoja ambaye alifungua kesi dhidi ya huyo mzee na wananchi wengine pale Mbezi mwisho, lakini mahakama ilifuta ile kesi kwa sababu walishindwa kwa namna hiyo. Baada ya kushindwa sasa ndo akatafuta mabausa, bunduki, na hapa ndio picha hapa utaona kuna watu na mabunduki kwenye eneo la mzee, wakatumia nguvu na ubabe, akaanza kuuza maeneo ya mzee huyu. Huyo mzee ni mstaafu, mzee ni mstaafu akiwa ni injinia wa TANESCO. Huyu mzee, huyu ndiye mzee ambaye aliwasha umeme wa Zanzibar, ndio huyu. Lakini leo ananyanyasika, anadhulumiwa mali zake baada ya matapeli yao kuwa na watu nyuma. Wasema ile eneo la baba yake, baba yake wapi? Eneo toka mwaka 86 unakuja kudai mwaka 2020, inakujaje? Na umefungua kesi na kesi mmeshindwa mahakamani. Mahakama imefuta kesi mahakamani, bado mnatumia nguvu ya ziada ya bunduki. Kwa niombe serikali, kama kuna jambo ambalo lilianza mahakamani waliache imalizike wapi? Mahakamani. Maana mahakama ni muhimili wa kisheria.
Sawa, labda tumsikie sasa mzee mwenyewe.
Na liwe sasa, sababu wale hawawezi kukusikiliza wewe, wanatumia nguvu. Na mimi niko mimi na mjomba wangu na jamaa mwingine, kwa hiyo inakuwa ngumu, lakini kwa njia hii naona naweza nikapata haki yangu.
Sawa, kihistoria uhalali wa eneo lako uko vipi?
Mimi ndio miaka mingi pale, wote wamenikuta kwa pori, wakafyeka na kuchoma miti hayo na nini, na watu wengine wakajenga karibuni, lakini mimi pale ni mwenyeji kupita mtu yeyote.
Sawa, wito wako kwa viongozi wa kiserikali pamoja na watumishi wengine wa kiroho kama Mashimo.
Na naomba viongozi wote wa serikali na wengine walione hili, kuna watu tunadhulumiwa, alafu viongozi tunaowategemea nao wanakuwa waoga. Kwa hiyo naomba waache uoga sasa, kuna chombo cha kutusaidia.
Sawa, tumalize sasa kwa Mashimo kiujumla.
Mimi nishukuru sana waandishi wa habari, Mungu awabariki sana. Kwa neema ya Mungu, Mungu awabariki kwa sababu mmeitikia na mmeona. Naambia mchungaji mtapeli, tapeli, tapeli nyumba hii toka mwaka 2016. Kesi kumeshaanza muda, mzee akapambana mwenyewe, ikafikia pale alipofikia, na bado utekelezaji kwa ni shida. Mpaka nilipokuja kuingilia kati kumsaidia yule mzee mpaka nyumba hii ikapatikana na ikarudi nyumba hii 2016. Kama mnavyojua kesi yote ya jinai ya civil, kesi ya madai mahakamani ni gharama. Lakini niliamua bado ule mzee kipindi kile alikuwa na miaka 96 kama sikosei, 96 94 wakati namfunza huyo mzee mpaka leo ana miaka 105. Hebu jifikirie ni miaka ngapi imepita. Mimi niseme tena, ninashukuru mahakama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mahakama za kijinai, mahakama za kimadai kwa kuwa sehemu ya baraka ya amani, na bado kuna nyumba zake zingine zimetapeliwa hapa mtaa Manzese. Huyu mzee ana nyumba zake zingine Manzese zimetapeliwa kwa sababu ya umri wake, na nyingine kwa pale Ubungo kwa umri wake kuna watu wamezoea zile nyumba. Na mimi nasema hivi, nitaendelea kusimama na kesi na wazee. Mzee yoyote anayeonewa, anayetapeliwa, maadamu tu awe na uhakika ni mali yake, ni mali yake, ana imani hiyo kama ni mali yake, niko tayari kumsaidia kwa gharama zangu. Mungu atanilipa kwa gharama zangu, Mungu atanitendea wema. Nitakamatwa sana, nitaenda jela sana kwa sababu ya haki za nani? Za wazee. Nafungua mlango, mzee yoyote uliyetapeliwa mali zako, kama ni mzee miaka ya kwenda juu, hauna msaada, nitakusaidia.